Kutokea kule Tanga ambako binti mmoja amepatikana kwenye nyumba ya mama ambaye inasadikika kuwa ni mchawi, na inasemekana kwamba hapo alipo amekatwa ulimi kama ambavyo umeona kwenye hiyo video clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inamuonyesha huyo binti akiwa amefungiwa ndani, lakini watu mbalimbali kutoka kwenye media mbalimbali walikuwa wanasema kwamba huyo binti amekatwa ulimi na hawezi kuzungumza na anaogopa watu. Sasa mimi baada ya kuiona hii story ya huyu mama ambaye inasadikika kuwa ni mchawi na amemweka binti ndani na kumkata ulimi na ndugu zake wakaenda kumpata huko, ikabidi niingie deep nianze kuichunguza zaidi ili nikuletee kitu chenye uhakika, habari ambayo imeshiba. Sasa kuna hii story hapa ambayo inakupa, ambayo ndio imethibitishwa kwamba huyo mama ambaye amevaa nguo nyeupe, huyo ndiye ambaye alimweka mtoto ndani kwa muda usiopungua chini ya miezi 6, na huyo binti ni mkubwa kidogo, ana umri wa miaka 17 au 18. Kwa hiyo ni binti ambaye ni umri wake ni mkubwa kidogo. Sasa huyo mama hapo ambaye amevaa nguo nyeupe alikuwa ni rafiki wa karibu sana na mama yake na huyo binti, na unaambiwa kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, story story na nini walikuwa wanapiga, na pia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya mama upande wa pili na huyu mama ambaye amekamatwa, walikuwa wana share story, yani kila mtu anamwambia mwenzake mambo ya siri hivi na hivi. In short, alikuwa ni rafiki wa karibu sana. Sasa ikafika kipindi ambapo huyo mama sasa, kwa sababu ni marafiki sana na yule mama, na yule mama ambaye ni mama yake na huyo binti ana pesa sana, kiasi ambacho yule mama akaongeza ukaribu zaidi na huyu mama yake na binti, kiasi ambacho akaanza kutafuta sababu za kupatia pesa kwa huyo mama mwingine. Sasa unaambiwa yule mama ikabidi aende kwa huyu mama yake na binti, akamwambia kwamba ndugu yangu, kwa haya matatizo ambayo unaniambia kila siku yanakutokea kwa visa hivi na hivi na hivi, huyu binti ambaye unaye hapa nyumbani, huyu mtoto wako amerithishwa uchawi na bibi yake, yani mama yako wewe mzazi. Umeona eh? Na kwa sababu huyu mama ambaye ana pesa, ambaye ni mama wa huyu binti, alikuwa haelewi kuhusiana na mambo ya hayo ya uchawi uchawi na ushirikina, moja kwa moja akarelate na yale matukio ambayo huwa yanamtokea kila siku kwenye maisha yake, lakini pia maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo alivyo relate akaamini kile ambacho aliambiwa na yule mama kwamba huyu binti yako ni mchawi, na huu uchawi sio kwamba yeye peke yake ni mchawi, hapana, amerithishwa kutoka kwa bibi yake ambaye ni mama yako mzazi. Kwa hiyo mama yako mzazi wewe ni mchawi. Umeona eh? Kwa hiyo huyu mama alichokifanya baada ya kuongea na huyo rafiki yake ambaye amemwambia binti yake ni mchawi, akamwambia sasa tunafanyaje ndugu yangu, tunasaidiana vipi? Mimi nataka huyu mtoto uchawi ufanye nini? Utoke. Unaambiwa ndipo yule mama akasema naomba unikabidhi huyo mtoto nimpeleke wapi? Kwa mganga. Sasa hapo kwenye kumpeleka mtoto kwa mganga, ikabidi yule mama amkabidhi huyo binti kwa yule mama rafiki yake, huyo mama uliyemuona hapo mwanzo ambaye ana nguo nyeupe. Baada ya kumkabidhi, ndipo hapo huyo binti alipopotea. Yani story inaanzia hapo. Yule mama ikawa ni kesho, kesho kutwa tumempeleka kwa mganga, atarudi, tumefanyeje, atarudi, naomba hela, naomba nini. Kwa hiyo akawa ni kama anamla tu hela yule mama mzazi wa yule binti. Sasa yule mama mzazi wa yule binti akawa anaogopa kwenda kutoa taarifa polisi au kutoa popote kwamba binti amepotea au kuna hiki chochote, kwa sababu yeye mwenyewe kwa ridhaa yake ndiye aliyemkabidhi binti kwa yule rafiki yake, bila kujua kwamba rafiki yake yeye anataka njia tu ya kupatia pesa kwake. Kwa hiyo unaambiwa kwamba yule binti akachukuliwa na yule mama. Alichokifanya sasa, akamchukua yule binti akamuweka ndani. Alivyomweka ndani, akamfungia ndani binti kwa muda wa miezi yote hiyo, kamfungia ndani. Unaambiwa mateso kama yote, unaambiwa chakula sijui nini, kipigo, yani humo ndani alikuwa anakoma huyo binti. Baada ya kufungiwa ndani, sasa mama mzazi akawa anahangaika sasa, anashindwa pa kuanzia, aanzie wapi, kwa sababu rafiki yake ndo huyo kamsaliti, anamwambia mara kesho, mara hivi, inahitajika hela fulani anatuma, inahitajika kiasi fulani anatuma, ili binti atolewe uchawi. Lakini ukweli ni kwamba huyo binti hakuwa na uchawi wa aina yoyote, na yale malueluwe na vitu vyote na vituko alivyokuwa anavipata yule mama mzazi wa huyo binti havikuhusiana kabisa na huyu binti. Yani shoti ni kwamba huyu mama alicheza na akili ya yule mama yake na binti. Sasa unaambiwa kwamba ndugu wa karibu ndo akaanza kuuliza, mbona fulani hatumuoni, mbona hivi na hivi. Na baada ya kumbana sana yule mama, ndipo akataja kwamba mimi binti yangu nilimpelekea mtu fulani, lakini mpaka leo hajanirudishia, na mimi nilikuwa nadhani hivi na hivi na hivi na hivi. Ndipo mama mkubwa wa huyo mtoto ambaye unamuona hapo, huyo binti, ikabidi atoke nje ya nchi aje Tanzania kule Tanga. Alipoenda kule ndo akaanzia hapo harakati za kumtafuta sasa binti, kwamba huyu haiwezekani aseme siku zote hizo huyo binti yuko kwa mganga. Mganga gani? Inabidi atupeleke kwa huyo mganga aliyempeleka, na kama hata kama yeye ni mganga basi atuambie kama anamtibia yeye mwenyewe. Kwa hiyo walipoanza kumbana yule mama, yule mama hataki kusema, anasema tu binti yupo, binti yupo, binti yupo. Ndipo sasa mama mkubwa wa huyo mtoto ikabidi achukue jukumu kwamba wewe kama hutaki kufuatilia mtoto alipo, acha mimi niende polisi alafu tumkamate huyo mama. Na ndipo siku hiyo alipoenda kumkamata huyo mama, unaambiwa binti akapatikana ndani.
Na inasemekana kwamba amekatwa ulimi, hawezi kuzungumza, hawezi kufanya chochote na anaogopa watu. Hiyo ndo story kamili sasa, kwamba inasemekana hivyo. Lakini baadaye yule binti alipelekwa hospitali na alizungumza. In short ni kwamba huyo binti hakukatwa ulimi kama ambavyo ilikuwa inasemekana mwanzo. Kwa hiyo kwa wale ambao walipata story huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba huyu binti alikatwa ulimi, ilikuwa ni uvumi tu kwamba alikatwa ulimi, lakini mwanzoni alikuwa anaogopa kuzungumza. Ni sio kwamba alikuwa hawezi, ila alikuwa anaogopa watu kwa sababu amekaa sana ndani na alikuwa anapigwa, alikuwa ananyimwa chakula, yani in short mateso yote alikuwa anayapata mle ndani. Kwa hiyo hata watu tu wa karibu alikuwa anaogopa, na pia aliona sura ngeni ambaye ni ya mama yake mkubwa ambaye hakuwahi kuishi naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa pia ni jambo geni, alafu kusikia zile kelele pia akapata. Sasa hiyo ndo story kamili. Kuna watu ambao wametoa comment mbalimbali kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakilihusisha hili na jambo la kishirikina, kwa sababu yule mama amemfungia mtoto ndani kwa muda huo, na pia walikuwa wameelewana na mama mzazi kwamba huyu binti ni mshirikina, ni mchawi, na ndiyo anayemroga mama yake, yani anayemfanyia mauzauza mama yake. Kwa hiyo ndo ndipo ambapo akamchukua na kumpeleka ndani kwake, akamtunza huko, akamficha ili apate njia ya kupata hela kwa huyo mama mzazi. Umeona? Kwa hiyo alienda kumwokoa hapo ni mama mkubwa ambaye ametoka nje ya nchi, akaamua atimbe Bongo kwenda kumwokoa huyo mtoto. Kuna comment kadhaa hapa naziona kutokana na hiyo habari. Ni ya kusikitisha kidogo, kwa sababu kwa binadamu wa kawaida kumweka ndani kwa muda wote huo mrefu bila kumpa chochote, ikiwa unamtreat kama mnyama, ni kitu ambacho ni cha kusikitisha. Sasa kuna watu mbalimbali ambao walicomment wakiwepo masaa mbalimbali. Nimemwona Feza Kesi ambaye anasema jamani, mbona too much kabisa. Lakini kuna huyu hapa ambaye ni Malkia Karen anasema na ulimi wanaurudisha vipi, anaweza kushonwa ama. Lakini kuna huyu hapa anasema kuna huyu hapa anasema mpaka nimelia, yani usiombe akukute kabisa, wachawi hawana huruma kabisa na watoto wa wenzao. Ehe, lakini kuna huyu hapa mwingine anasema nimelia jamani, nimelia mimi, hawa wachawi sijui wanataka nini, wauawe. Hawa wamezaliwa kutesa watu tu kwenye familia, watu tunaogopana sasa hivi walahi. Kuna huyu hapa anasema walahi, ningemkuta ningemkata ulimi mbele ya hao maaskari. Kwa watoto wangu nipo tayari kuvaa.